Hapa tulisoma tukeshe basi, kwa sababu hatujue siku wala saa. Na ukiangalia katika kitabu cha Warumi ile sura yake ya 13 na mstari wa 11 mpaka wa 12. Warumi.
Warumi 13.
Warumi 13 11 mpaka 12.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Amen.
Amen.
Amena.
Yaani mtu anaweza kuwa anasimama anatembea, lakini anakuwa katika usingizi wa kiroho. Usingizi wa kimwili, mtu akisinzia kimwili, yoyote vile vinaweza kutokea na hajue. Mwizi anaweza kuingia kama alifanyikiwa kufungua mlango ama mpita njia zingine na naiba hata kwenye chumba, na mtu asubuhi asubuhi anaangalia sema aliniiba, lakini ulikuwa unalala mtu. Kwa sababu gani? Mtu alikuwa usingizi. Mtu anaweza kufanyiwa mabaya yoyote akiwa katika usingizi. Na sisi hapa Biblia inatuonyesha hapa katika Warumi, ile matendo mabaya ni usingizi wa kiroho. Na watu wengi leo wanaishi katika usingizi wa kiroho, na injili nyingi ambazo zinahubiriwa leo hazipende watu kutoka katika usingizi wa kiroho, haziwaonyeshe kutubu na kuacha dhambi, inawaonyesha mafanikio, utabarikiwa, utapata nyumba, utapata hiki. Ndiyo ni mzuri hiyo, lakini Biblia inasema hiyo ni ya ziada, itatufuata, haiko ile ndio tutegemee zaidi. Na inaonyesha injili hizi zimoa za manguko inaonyesha kabisa ule mtu mwenye hana kitu, manake yeye haiko Mkristo ama hajue kuomba. Hapana. Lazaro, tunaona kabisa mfano mzuri kwenye Biblia. Lazaro alikuwa masikini, lakini alikuwa mcha Mungu. Tajiri mwenye alitajirika, yeye alikuwa katika hali ya kutokutii na kujali Mungu. Yeye alienda mahali pabaya. Na siku hizi ambazo tunaishi, watu wanatafuta utajiri sana. Kutafuta utajiri sio vibaya, lakini utafute kwanza Mungu na yale mengine uyafate. Na utajiri ambayo unaifata uulize Mungu, hii inafaa, hii inastahili, hii. Tunaona viongozi leo, akisha kuwa kiongozi, bwana, wale watu wa chini hawajali, hajue kama ni Mungu alimtia pale, awe kiongozi wa shirika fulani, awe kiongozi wa nchi. Akisha kuwa pale, naye anajifanya Mungu wa pili, Mungu mdogo. Yaani wale wa chini hawajali, hata kama ni haki yao anawadharau. Ndiyo, sio wote, kuna wale wengine ambao wanaona haki ya mtu na wanaifanya, lakini ni wachache. Tutoke katika usingizi wa kiroho. Ile usingizi wa kiroho ni dhambi mbalimbali. Leo fitina, chuki inalemea watu. Mtu unaona anakuchekea, kumbe ndani anakuchukia. Mliishi naye vizuri mbele, lakini chuki imekuya na huyu, na ndio leo sumu zinakuwa mingi kwa sababu wanaozipanda ni wengi, wana chuki ya ndani. Wewe unaona anakuchekea, unajua sasa huyu ni rafiki yangu, jana kupatia kabisa na ule mtu anakuwa jitu, wanamtapikisha, alikuwa ni sumu, ulikulia wapi? Sijui. Chuki ya ndani. Leo juu ya mambo mengi watu wanachukiana kiasi. Anakuchekea lakini anakuchukia na anakuwinda usiku na mchana. Kama ungeanguka anaweza kufurahi, lakini Mungu ni mchungaji mwema, anachunga walio wake. Hata iwe nini, watu wainuke maelfu wanakuwinda we peke na unasimama mzamu. Mungu ana kikundi kikubwa cha wamalaika na wanapopigana mambo inakuwa ya ajabu. Kwa vita vya siku 6 Israeli, yani wale ambao walishambulia mpaka karibu na Jerusalem, wa vita yenyewe waliona jeshi liko angani na wana maepe mrefu kabisa ya moto. Yaani waliona wamalaika jinsi wanapigania Israeli. Mchanga iliinuka ikaingia mu machars de combat za Syria, zote hazikutoka pale.
Zote zika moteri ikakufa. Mungu anapopigana vita ni vya ajabu. Wewe na mimi tujikaze katika imani, tujikaze. Pesa zinajaribu mtu, ndiyo ni mzuri kuzitafuta, lakini ukisha kuwa na pesa uongo inaingia. Ule mwenyewe anafika kwako anakuwa kulomba na sasa sina kabisa, na sisi tuko hivi, lakini uko nayo pale, anakuomba mtu mwingine mwenyewe.